We boli uliliona?
Boli nimeliona na kusema ukweli ni kwamba kilichonihuzunisha
Ni Doumbia.
Doumbia kupewa lawama. Wakulaumiwa aliyemleta Doumbia.
Kwani
Kwamba aliyemleta Doumbia zambi zake bebe Udensa. Doumbia aliyemleta zambi zake pewe mzee zangu.
Ile picha niliona ile ya Doumbia ipo na Mo, ipo na Magori, afu ipo katikati.
Anaelewa.
Unaikumbuka ile picha?
Aliyemleta Doumbia anafahamika. Ni Mo na Magori. Sio ukamleta za mzee Magori.
Picha ipo.
Picha ipo.
Mangungu mtamuonea tu.
Yaani unajua Doumbia mpaka anafanyiwa sababu ile half time, yeye mwenyewe yupo benchi anashangaa.
Anashangaa. Hapo kamera zote zikampeka yeye.
Anashangaa ni kwamba hawa mbona wananishangaa mimi? Yaani mwenyewe anashangaa. Unajua ujumbe kitu kimoja. Viongozi wa Simba kusema ukweli kwenye dirisha hili wamewadisappoint ukubwa sana mashabiki zao. Ni disappointment kwa sababu Simba ilikuwa ina trend kwamba dirisha dogo lilifanya usajili mzuri, wakategemea kwamba maboresho ya dirisha hili yatakuwa super.
Super, yeah.
Kwa sababu mimi sikuona kwenda kuleta msajili. Yaani ndio maana tukasema ili uwaze ndoto yako hiyo kubwa inabidi ufanye uwekezaji mkubwa pia. Uweze kuwaza nusu finali ya CAF au robo finali au ufinali ya CAF Champions League, halafu bado usajili wako wa ule ule milioni 300, milioni 400, milioni 500.
Nani tu anasema tutoe bilioni 1 kisa hii Selemani Mwalimu.
Kama ni bora basi sawa, Selemani sio bora.
Mliona ile clip
Niliona
Ile
Ya Magori.
ya Eh.
Magori pale ni alipanic kusema ukweli. Kwa sababu kama Selemani Mwalimu alikuwa ni bora, why unamruhusu anaondoka? Kwa sababu kama nyie ndio mlikuwa mna opportunity kubwa ya kumsajili na mpaka mkamtambulisha aje zenu kavaa, why anakuja kuondoka dakika za mwisho?
Alafu Harris akaja akajibu akasema Selemani Mwalimu ndo mchezaji pekee Tanzania aliocheza Club World Cup.
Na akasema kwamba mastreka bora Tanzania ni Mzize na nani? Na Sele. Ni kweli, huwezi bisha.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo anataka kusema kuchukua mtu B moja huko kuendelea.
Leta mtu kama ni bora, hataki kitaka B mbili, leta. Kwa sababu gani? Ndoto lazima ifanane na nani uwekezaji. Wewe huwezi kuja kila siku na ahadi zile zile, mambo yale yale. Ndio maana wana Simba sasa hivi wanalalamika. Kwa sababu gani sasa hivi hawamlalamiki kocha? Umeona kuna mashabiki wa Simba mnaambia kocha mbovu?
Uongozi.
Wanalalamika na nini?
Uongozi.
Kwa sababu uongozi umegoma kubadilika. Wewe uwezekani ukakua wakati kuanzia una miaka 6 kila siku ahadi zako ni zile zile, mipango yako ni ile ile. Yaani hamna kitu kinachobadilika kwenye mfumo wako wa maisha, afu unataka mafanikio unapataje? Kwa sababu wewe niambie ubingwa wangapi wa ngao anachukua Young Africans. Angalia Simba ilivyocheza jana. Dakika 15 sio 20 ambazo Simba walikuwa bora. Baada ya hapo
Hamna hiyo.
Kwani ngao Simba ile kipindi kile hadi Ali Salim anadaka wakachukua kwa penalti ilikuwa msimu upi?
Ile ambayo ilichukua Tanga
23
23,
23.
24. 23 24.
Kwa katika misimu mitano umechukua mmoja.
Yote.
Ya ngao, yani ngao umechukua moja katika misimu mitano. Na wazako wanaposema kwamba mwakani tena ndio umeshaanza.
Mwakani tena na wako serious.
Na wapo serious tunavyoona. Kwa sababu hebu niambie jana leo hii unamlaumu Doumbia.
Yeah.
Doumbia jana katengeneza nafasi ngapi na timu?
Hamna. Hamna.
Umeenda kwanza sawa, mimi sikuona ulazima kwanza na Doumbia kwa sababu kama mechi ya mwisho, kwa sababu katika dabi za msimu uliopita mbili ambazo kufungwa, kuna mmoja alianza Loemba kama namba 9, kuna mmoja alianza nani? Alianza Mpanzu kama namba 9, ndio ile mpaka Chama kapiga ile goli popo kapa 200.
Puskas.
Why unalalamika Doumbia?
Goli gani la Chama lile?
Popo kapa 200.
Anaanza kunifikirisha mambo ya weekend. Namna gani huyu George Gao?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Weekend yenyewe bado
Weekend zinaanza Alhamisi na sisi Burdesa na wasiwasi. Una wasiwasi na goli la Chama. Sasa niangalie jana.
Popo kaparamia mbingu.
Chama alifunga goli la Puskas msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Combination ilikuwa nani pale kati? Sina Mpanzu.
Na Mpanzu.
Sawa, Selemani umemkosa. Doumbia unajua kabisa kwamba huyo mchezaji performance zake tokea mwanzo ni kumuongezea pressure. Tunaona kilichofanya. Leo hii hata Mediana anakuja mbele anasema namtetea Doumbia, lakini tayari kashotolewa mchezoni.
Yeah.
Mchezaji kama yule mgeni kwenye kikosi dakika 45 tu tayari kashafanywa sababu, ina maana unaonyesha kabisa disappointment kwamba you are disappointed in him. Kama mnakuwa disappointed na yule mchezaji, why mnampa hiyo nafasi ya kucheza? Kwa nini asingeanzia benchi au asingecheza kabisa? Kulikuwa kuna shida gani? Yaani kwamba Doumbia asingecheza mechi hii ya dabi kulikuwa kuna changamoto?
Hamna changamoto.
Kuna mtu angesema chochote?
Hamna.
Kwa nini asingeanza Loemba pale namba 9? Au asingeanza Mpanzu kama ambavyo walianza siku zote wanacheza?
Na Mpanzu.
Sababu kwa yani timu ikiwa kwenye momentum ni kwamba Simba alianza na force, intensity ipo juu. Unaona kabisa Simba waweza kufanya chochote muda huu. Wanapokosea.
Ni kwamba striker hawezi kujiposition, mara anakimbilia pembeni, mara anakimbia. Sasa unaona sasa huyu striker huyu kwa umemtoa wapi? Unaweza kuuliza ni kwamba Simba scout nani?
Kapewa pasi amesimama anaiangalia.
Ana wewe striker ana kazi kupiga back pass. Simba jana wanapiga back pass, yani back pass muda wote back pass mpaka tunalalamika. Hamna mtu kufuata ball progress. Sasa Jabari mgeni kwenye kikosi, kaja karibia siku ya ngapi? Kacheza mechi moja kule Rwanda na kakiwasha sana jana.
Na anakiwasha.
Lakini unaona kabisa kwamba hata yeye mwenyewe yupo bado kwenye ubora wake, kwa sababu kwamba hata pre-season yake haikuwa ile ya kutosha. Na yani hii tuone ubora wa Ibrahim Jabari, inabidi apewe tena muda mwingi.
Mwingi.
Na mimi ni bora kuliko alichokionyesha jana.
Pesa ipo benki.
Pesa iko benki, pesa GSM ipo mfuko wa shati, shida ndo hiyo.
Yani GSM kuna
Pesa ipo benki, tuishie kusema hivyo.
Sasa hivi unaambiwa kuna namba 10 anakuja. Unaambiwa pia kuna mpango huyo namba 10 akija aachwe, either Okelo auzwe au yule beki wa Yanga yule gani Komala, sio Komala, aachwe.
koma.
Watu sasa hivi wana push Doumbia aachwe, aitwe striker mpya. Huku mwingine huyu tajiri huyu ambaye ategemea labda angefanya maajabu kila siku anasajili mchezaji mmoja X Factor anachangisha. Tajiri mwingine huyu anachangisha peke yake.
Na anachangisha peke yake.
Peke yake hana support.
Upande wa kule support ana support hapo na Mangungu. Na Mangungu mpaka sasa hivi jezi hajanunua. Au nyinyi mmeona jezi Mangungu anavaa?
Sio ana t-shirt nyeupe tu. Mpaka watu wanauliza anaonyesha Mangungu hana jezi jamani.
Na Mangungu ukurasa wake wa Insta hivi Mangungu ana ukurasa wa Instagram.
Kwa nini anautoa wapi?
Autoe wapi? Hana.
Watoke.
Kwa kwenye promotion hakuna anacho.
Na jezi habari Mangungu. Unajua kama tuende mbele turudi nyuma. Bodensa ameongea vitu vingi na vitu vya maana kabisa. Kinachokwamisha Simba mpaka jana wana Simba wenyewe wanakijua ni uongozi. Na ndio maana inafikia stage mpaka sasa hivi wanataka kuomba mabadiliko kwamba aidha mwekezaji awapishe. Sasa hivi nadhani kama Bonesa, sorry, umezisikia kwamba kuna watu wanakuja kusema kwamba kuna kiasi cha pesa kitakiwa kitoke kiidhinishwe kama mkopo.
Lakini
Yaani kitoke kwa mwekezaji kiidhinishwe kama mkopo.
Kama mkopo, okay.
How? Yaani how?
wanataka atoe bure. Atoe bure.
Sasa mwekezaji si unanufaika na timu?
Ipo kimkataba.
Kama unanufaika na timu kuna jambo jingine unafanya hata extra mile Bodensa,
Fanya kwanza.
Ndio
Fanya kwanza. Yaani unajua kuna mtu kuna kauli nimeiona juzi subiri bwana Bodensa, kuna kauli nilitumiwa Instagram juzi.
mnafanya masiara na hela.
Bodensa uko upande wa tajiri.
Anakwambia
Ndugu yake sana mpostiki.
inasema hivi.
Mambo ya maokoto.
Umesikia bwana George Gao?
Sokoti.
Inakwambia GSM kaja kuonyesha kwamba Mo ni mjanja mjanja. Yaani mpaka sasa hivi kama unachunguza ili sakata linavyoenda sasa kwenye boli la Tanzania, GSM kaja kuonyesha kwamba Mo ni mjanja mjanja. Kwa sababu yani huku kuna vitendo, kwa GSM kuna vitendo.
Kwa sababu huku vitendo huku maneno.
Yaani akisema nafanya anafanya. Kwa Mo hola, kila siku mara kuna hiki kuna
Si usajili huu hapa mnaletewa nani wachezaji hao hapo?
nani?
Mimi mchezaji jana aliyenivutia.
Magalwa huyo hapo.
Yaani mchezaji jana aliyenivutia.
Yaani Magalwa ni budu aliyechangamka. Big time. Jana akaingia akafanya nini? Jana sikagewa nafasi, hamna kitu alichokifanya Magalwa. Nilikuwa naona anaruka ruka tu pale akishika mali.
Sawa bana. Msije
Mimi nasema kwa nini jana katika mchezaji aliyenivutia ni no, ni Yao Kouassi Attohoula.
Ichabari.
Yao Kouassi.
Mimi nikajua huko Simba.
Kwa Simba sasa Simba kuna kitu gani cha kusifia?
Yao alikiwasha.
Jabal tumesema ndio ni mzuri, lakini bado tutabidi tuone cha ziada. Kuna kitu gani kingine? Tutamsema Doumbia.
Au Libasse Gay.
Libasse wale uwezo wao washaprove, kwa sababu kwa wageni tunasema, sababu wao wengi tushatazama tokea msimu uliopita.
Alibasegee jana alicheza down sana.
Kwa wageni watu tuvutia ni Ibrahim Jabal, lakini Yao Kouassi Attohoula msimu huu mimi naamini ndio tutamuona Yao bora kuliko misimu yote.
Yeah.
Yaani alistahili hata kwa man of the match jana.
Sawa.
What a performance.
Nataka.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.